Naye mahojiano na kwanza alianza kwa kumuuliza ikiwa anadai ndani ya Chadema hakuna demokrasia, ndo kusema chama hicho hakina sifa kabisa kuleta demokrasia nchini Tanzania.
Ninakiamini Chadema, lakini inahitaji kufanya marekebisho fulani, hasa kuhusu demokrasia. Kama hawatafanya lolote, itakuwa vigumu sana kwa Chadema kuwa kiongozi wa demokrasia nchini.
Ulisema kwamba ulitoka CCM kwenda Chadema kwa ajili ya kusaidia kuweka nguvu, na sasa umeondoka, ndio kusema kwamba umeshindwa kazi ambayo ilikupeleka huko.
Tatizo ni kwamba kazi hiyo unataka upate ushirika au ushirikiano mzuri. Kama ushirikiano huo haupatikani, then huwezi kufanikiwa katika kazi hiyo. Sio kwamba mimi nimeshindwa, lakini ni kwamba ushirikiano huo umekosekana. Kwa hiyo ndio maana nikaona sasa nitakuwa tu napoteza muda na pengine hawajisikii amani sana mimi nikiwepo. Kwa hiyo nikasema hakuna sababu ya kusukuma ukuta.
Shutuma hizi unazozitoa hivi sasa zinakuja baada ya wewe kukosa nafasi ya uongozi. Huoni kwamba kuna kuwa na walakini hapo kwamba ni kwa sababu tu wewe umekosa uongozi basi ndio maana unakishutumu chama kutokuwa na demokrasia, lakini pia hata uwezo wao sasa unakuwa na wasiwasi nao pia ni baada ya wewe kukosa uongozi?
Hapana, tumekuwa na changamoto nyingi tu ndani, sio kwamba ni baada ya kukosa uongozi, ila ukumbuke pia kwamba kule kukosa si ya kawaida. Mimi kwa mfano, tungelikuwa tunagombea na mwenzangu tukaenda kwenye kura akanishinda, wala huwezi kunisikia nikilalamika. Tatizo ni kwamba wamekuja viongozi wa juu kushawishi watu, lakini na kuchukua wapiga kura kwenda kuwaficha na
Una ushahidi gani labda na hizi shutuma?
ushahidi huko tu, mbona wenyewe wanaeleza, wenyewe wanaohusika wanaeleza kwamba tumefanya hiki na hiki, tumefanya hiki na hiki, tumeambiwa hivi na hivi, tuliambiwa hivi na hivi. Kwa hiyo ushahidi upo, lakini kwa vile hatuendi mahakamani, ndio maana mimi nikasema katika hali hiyo basi ni vizuri mimi nipumzike, na nimetumia tu ustaarabu wa kawaida za vyama vya siasa. Kwenye chama cha siasa, kama ukishindwa, hasa ukishindwa vibaya, ni vizuri ukapisha pembeni. Wanafanya vyama vingi namna hiyo ili nafasi hiyo ichukuliwe na mtu mwingine.
Chadema kilikuwa na sababu gani ya kukufanyia figisu hizi unazosema? Kwa sababu wewe ni mwanasiasa mwenye uzoefu na ulikuwa umekwenda kule kama ulivyosema kuongeza nguvu. Walikuwa na sababu gani ya kukufanyia figisu hizi?
Kama umefuatilia ni kwamba kabla sijachukua fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa kulikuwa hakuna tatizo kabisa. Kama nisingelienda kwenye fomu ya mwenyekiti, wala kusingelikuwa hata uchaguzi ulikuwa hauna sababu sana, kwa sababu nilikuwa peke yangu. Nilipogusa tu hiyo fomu ndio mambo yakabadilika.
Kwa hiyo unataka kuthibitishia tena Watanzania kwamba nafasi ya mwenyekiti wa Chadema haiguswi na mtu mwingine yoyote isipokuwa
Siwezi kujua, lakini kwa sababu haya mambo tunayasikia sana. Hata mi kabla sijajiunga Chadema, kuna watu wamefukuzwa kwenye chama hiki, sababu zitatafutwa, lakini ukitafuta sana unaambiwa ni kwa sababu alitaka kugombea nafasi ya mwenyekiti. Kuna mtu kama marehemu Kaburu, Zitto Kabwe, Chacha Wangwe, wote hawa ni watu waliojaribu kugusa hiyo nafasi wakapata matatizo. Mimi nilikuwa kama nilivyosema, nilitaka angalau jamii tufute hiyo kwenye chama hiki kwamba nafasi ya Mbowe inaweza ikagombewa, lakini mimi nilitaka angalau kuondoa ile perception ambayo imekaa kwa wananchi kwamba Chadema bwana hakuna demokrasia, Chadema bwana kule kwa Mbowe ukigusa utakiona cha moto.
ambapo umegusa sasa na umekipata cha moto.
Kwa kweli nimekipata, ndio maana sasa nikaona kwamba ngoja mimi afadhali nipumzike.
Naam, huyo ni waziri mkuu wa zamani wa Tanzania Frederick Sumaye kama alivyozungumza na mwandishi wa habari wa BBC Sammy Awami.
Tukibaki hapo hapo nchini Tanzania, hamahama ya wanachama na viongozi vigogo kabisa kutoka vyama vya upinzani nchini humo kujiunga na chama tawala cha Mapinduzi CCM imekuwa jambo la kawaida, ingawa Bwana Sumaye hakusema anajiunga na chama gani, lakini kuondoka kwake kwenye chama hicho kikuu cha upinzani kunatoa picha ya hali ya mambo ilivyo kwa vyama vya upinzani nchini humo. Sasa kutazama hilo kwa zaidi kabisa, nimemwalika hapa studioni Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana Saidi.
Asante, nashukuru.
Tukianza, tumeshuhudia vigogo wengi wakiondoka kwenye vyama vya upinzani Tanzania, ikiwemo chama kikuu cha upinzani Chadema na kujiunga na chama tawala. Hii inatoa salamu gani kwa upinzani ikiwa ni mwaka mmoja tu umesalia kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu hapo mwakani?
Ni kawaida inapokaribia nyakati kama hizo za uchaguzi, basi huwa tutasema katika lugha ya uchambuzi wa kisiasa kwamba joto la kisiasa huwa linaanza kupanda, na hatua kama hizi za watu ambao wana ushawishi mkubwa, ambao wamewahi kuhudumu katika nafasi kubwa za kiuongozi, wanapofanya maamuzi kama haya, ni wazi kabisa kwamba Inaonyesha ama inadhihirisha kuanza kupanda kwa joto la uchaguzi katika siasa za Tanzania. Lakini kimsingi swala la mwanasiasa yoyote yule, bila kujali ni kiongozi ama ni mwanachama wa kawaida, kuhama kutoka chama kimoja cha siasa kwenda katika chama kingine ama kuamua kutojihusisha moja kwa moja na siasa za vyama ni swala ambalo ni uamuzi binafsi ambalo pia lina msingi wake katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa nafasi hiyo.
Na wapinzani, kama unakumbuka vizuri, walivuna sana wanachama kutoka chama tawala wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015, wakiwemo mawaziri wakuu huyu Sumaye ambaye leo ameondoka, lakini pia Edward Lowassa ambaye alikuwa mgombea urais wa Chadema katika uchaguzi huo na kutoa upinzani mkubwa tu kwa rais wa sasa wa Tanzania Magufuli. Nini kimebadilika leo kiasi cha kubadilisha hii shilingi sasa? Wanatoka huku wanakwenda huku.
Pamoja na kwamba tunasema wanatumia haki zao za kikatiba, lakini kila mwanasiasa anakuwa ana malengo yake binafsi na pia kuna malengo ya kitaasisi kwa maana ya chama chenyewe cha siasa. Kwa hivyo wanasiasa wengi ambao walihama katika mwaka 2015 katika kile kilichokuwa mashuhuri kama mafuriko, ni kwamba walihama ili kuweza kutimiza malengo yao ya kisiasa. Sasa inapofikia wakati wakaona kwamba yale malengo yao ya kisiasa hawawezi kuyafikia ama pengine wamekumbana na changamoto, basi ndo tunashuhudia tena wakijaribu kutafuta mahala pengine ambapo wanaweza wakatimiza malengo yao. Kwa hichi ndicho ambacho kilitokea kwa waziri mkuu wa Bwana Lowassa ambaye baada ya kuona ndoto zake kutimia akiwa katika chama cha Mapinduzi mwanzo hazikuweza kufanikiwa, akaamua kuhamia Chadema, akajaribu kutimiza ndoto zake lakini pia hazikukamilika. Kwa hivyo tena akaamua kujiondoa huko na kurejea CCM. Sasa safari hii pia tunamshuhudia waziri mkuu mwingine mstaafu Bwana Frederick Tluway Sumaye, naye pia baada ya kulingana na maelezo yake ni wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana ndoto fulani ambazo pengine alikuwa anahitaji azitimize. Sasa kwa namna ya hali ya mambo ilivyo na michakato ya kiuchaguzi ndani ya chama hicho alichokuwapo ilivyokuwa ikiendelea, imeonekana kabisa wazi ni ngumu kwa yeye kuweza kufikia yale malengo yake ya kisiasa. Kwa hiyo ametafuta namna nyingine ya kuendeleza shughuli zake na harakati zake za kisiasa.
Na sasa haya ambayo yanaendelea, upi mustakabali wa siasa za upinzani nchini Tanzania?
Kiukweli zitakabiliwa na changamoto kubwa kwa sababu wananchi wengi wa Tanzania ambao sio wanachama wa chama chochote cha siasa wanayafuatilia mambo haya kwa ukaribu sana, na hii ni kitu ambacho taasisi za kisiasa na hata vyama vya upinzani vinapaswa kulizingatia pia hili, kwa maana ya kwamba hii matukio kama haya yanawafanya baadhi ya watu pengine hata kupoteza ile imani yao na shughuli mbalimbali za vyama vya kisiasa, na jambo kama hili linaweza lisiwe zuri sana kitaasisi, lakini mitazamo na fikra za watu kuhusiana na mustakabali wa uongozi kwa taifa.